Yes, ni uchungu sana kuona mtoto mdogo anateseka pale Dandora dumpsite. Anaenda anaokota chupa, makaratasi, anapima, anauza ndiye aweze kulea ndugu zake, na alikuwa mzazi mdogo. Huyu kijana nimeona mmenitag sana, anaitwa Tito. Tito vipi?
Poa.
Nyumbani ni wapi?
Dandora phase 5 kwa
Dandora phase 5. So Obidan jana aliniambia kwamba anakuja Nairobi, aenda atafute huyu kijana na ataniita tuweze kumsupport, Wakenya waweze come through. Hebu eleze shida yako ilikuwa ni gani? Mbona umefikia hapa ambako umekuwa celeb Kenya hii, kila mtu anakujua? Hebu eleza Wakenya kwa sauti.
Shida yangu ilikuwa masomo, chakula, mahali pa kuishi.
So saa hii tukikutafutia hiyo utasoma?
Nitasoma.
So namba ya simu ile ndio Wakenya waweze kutuma support yao 10 bob, 50 bob, 100, 1000, ni gani hiyo?
0745 944 060.
0745 944 060. So what we are doing is not that we are idle. We have noted that most Kenyans are suffering. And they are suffering because we as Kenyans, tunasema Kenyans for Kenyans, tumejisahau.
Kenyans for Kenyans. Yeah.
Jirani yako analala njaa, kwako unapika nyama na unahakikisha umeweka kitunguu na hakikisha inaungua, ndio majirani wateseke na hiyo harufu. So huyu kijana alikuwa anateseka na harufu kwa majirani, ikabidi tu akamthrough kwa mneti na tukamjua.
Yeah. Ndio.
Na Obidan ameenda akamleta, ameniita na we are ready to support him.
Support.
We are ready to hold his hand and we are ready to make sure that huyu kijana amejengewa nyumba, ametoka pale Dandora.
Yeah. Akona maisha mzuri.
Na sio huyu tu, tunapofanya hivi tunataka pia wale wako na pesa zaidi kutuliko, mtembee mitaani msaidie.
Ndio. Ndio.
Tuanze kusaidiana kama Wakenya, tupendane.
Wakenya kwa Wakenya.
Unapata mtu yeye anaishi vizuri, ni tajiri na anaweza support majirani wake na chakula, lakini wanakufa. Wakati wa matanga anakuja ananunua jeneza mzuri na analipa bili ya hospitali, na ila hali hiyo pesa angekusaidia nayo ukiwa hai. Kwa hivyo msaidie mwenzako akiwa hai, usitegee afe ndio uje kumsaidia kujionyesha. Na viongozi, najua kuna viongozi wanauliza wapi matanga ile ambayo wataenda pale wauze sera. Kabla ifike kwa matanga, tusaidie Wakenya wenzetu wasife, ndio tuende kuongea kwenye matanga na kuuza sera zetu, na ila hali wanazidi kuteseka.
Kabisa, ndugu yangu.
So Kenyan for Kenyans, tutaendelea na hii operation ya kuokoa Kenya. So kama kuna mtu anaumia pale mtaani, mazee, tumia gadget yako ya simu, highlight story yake, tuta come through.
Tuambie.
Ama ni aje?
Inafaa tutag.
Waambie, waambie.
Bele Wakenya, kama unajua mtoto ambaye anateseka, ni uchungu sana. Sisi tuko hapa, sisi tunatumiwa na Mungu kuwasaidia.
Yeah.
We have a platform kwa wale ambao tunawajua waheshimiwa, kuna wale wanabiashara na kuna wale pia wa 50 na 100 100 na 10 10. Mimi naambianga watu ile kidogo ndio mingi. Our slogans for Kenyans for Kenya tunasema kidogo ndio mingi. Imagine sasa watu Kenya mzima hata kila mtu akupe 10 bob 10 bob zaidi ya watu milioni 50.
Hey.
Wewe ni bilionea.
Yo utakuwa umejenga, utakuwa umeomoka.
Utakuwa umejenga, utakuwa umeomoka.
So huyu kijana, kwa sababu mimi nitembeanga na unga, wacha nimpatie unga aenda akule.
Yeah.
Kijana, hii unga ni 10 kgs. Kwa gari yangu sikosangi unga kwa boot. Hii unga shika. Hii niliona unapika, niliona anapika ugali sana, na kwa sababu alikuwa anapika ugali, wacha aende endelee kuwapikia ugali ndugu zake.
Ndio.
Na pia ndugu yangu, ukifika kama kwenu kuna enough umechangiwa, saidia wale vijana wa dumpsite wenye kwao hakuna kitu. Enda tu donate mmoja, wawili, watatu. Lakini kama hakuna nyumbani, enda ukule ushibe, na hii mwili yako nataka iongezeke.
Ongezeke ndugu yangu.
Iongezeke. Ndio uweze kusikia kwa class. Ama ni aje?
Yes. So guys, asanteni sana. More updates zitakuwa zinakuja hapa. Tuko ndugu yangu hapa Waziri Mosiria, Obidanela, tuko hapa Kenyans for Kenyans.
Na tutatembea Kenya mzima.
Na tutatembea Kenya mzima bedhe. So kwenye si Ukambani. Wakamba ni weseo.
Ukambani wapi?
Kitui.
Tutaenda Kitui, naijua, Kitui naijua.
Kitui tutakuja.
Tutakuja Kitui.
Kitui tunakuja. Na tushamaliza na ni mbaya.
Na ni mbaya.
Okay.